Jina langu naitwa Kondo Miaka, ni mwenyekiti wa kitengo hiki cha vioski. Kusema kweli, janga lililotukuta ni janga kubwa mno, kwa sababu wafanyabiashara wangu 90% ya wafanyabiashara kitengo hichi walioathirika ni wakina mama. Hawa wakina mama wameathirika vibaya mno, na wameathirika, kitu cha kwanza kabisa mtaji. Ndugu mbunge, wakina mama hawa mtaji washakuwa hawana. Kwa hiyo ile utuonee kwa jicho la huruma. Hawana senti 10, vitu vyote vimeharibika, vitu vyote vimekufa. Kwa hiyo tunaomba serikali tuangalie kwa jicho moja na tufanyie haraka ili mradi maisha yetu na sisi yawe mazuri. Maanake kuanzia leo hapa watu wengine watatembea kwa mguu. Hali imekuwa ngumu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkurugenzi, tunaomba hili jambo ulifanyia haraka kutokana na hali tuliokuwa nayo. Hali ngumu mno.
Mbunge wenu nimekuja ili niweze kujumuika na nyinyi na niwape pole sana sana kwa adha hii iliyotokea. Ninaamini serikali yenu ni serikali sikivu, na hata sasa hivi kama mkurugenzi ameshapata, ninaamini hata DC nimeongea naye anasema jana usiku alikuwepo na ndio alikuja mapema sana wakati mimi niko bado bungeni na kuona hii kwamba imetulia. Kwa hiyo niwape pole sana nyingi sana kama mwakilishi wenu, na ninaamini hili jambo mama yetu Samia Suluhu akiliona na mkurugenzi tayari yuko hapa, niwaombe sana sana muwe watulivu. Najua biashara zenu ambazo mlikuwa mnafanya mle ndani na inawezekana nyingine haziwezi kufanyika nje, lakini tunaangalia jinsi gani ya kufanya ili wale wenye biashara za kuweza kukaa ndani waweze kukaa kama jengo litaturuhusu. Lakini ninaamini sasa kwa adha hii iliyotokea, nyinyi muwe watulivu. Sisi kama viongozi wenu wa wilaya hii ya Temeke tutakwenda kufanya jambo mapema zaidi ili tusiathirike. Maana tunajua wengine tunasomesha hapa kwa fedha hizi hizi, lakini wengine ndo mambo ni mengi kwa kweli, chakula ndo hapa hapa tunategemea. Kwa hiyo tutajitahidi sana kama viongozi wenu wa Temeke tuweze kuharakisha ili muweze kurudi kwenye kazi zenu. Lakini nikuombe sana Mheshimiwa Mkurugenzi pamoja na afisa biashara wetu pamoja na viongozi wa soko hili, tuwe pamoja, tujumuike pamoja ili kuliangalia ili jambo ili liweze kwenda mapema zaidi. Kwa hiyo wananchi wangu, tuko hapa tunalia na nyinyi, tunahakikisha kabisa kwamba jambo hili litakwenda mapema zaidi. Niwape pole nyingi sana, ninaamini kwa sababu ni mwakilishi wenu na hili jambo litafika hata huko juu. Namshukuru sana mkurugenzi kumkuta hapa, namshukuru afisa biashara kuwakuta hapa pamoja na viongozi wenu wa soko. Kwa hiyo niwape pole sana wananchi wangu, tuko pamoja bega kwa bega. Nimelisikia jana usiku, kama nilivyosema mwanzoni, treni ipo sasa.
Naitwa Tausi Ali Singano, ni katibu wa wahanga wa moto. Mimi nilikuwa namuomba mbunge atusaidie sana hata mikopo ya kina mama, kwa sababu wengi wanafanya biashara za kifedha, pesa wameunguliwa ndani, mashine zimeungua. Kwa hiyo hata hapa hata jengo likiisha wanashindwa waanzie wapi. Kwa hiyo ndugu mbunge, mimi ombi langu kama mama na wamama walioathirika, naomba utuangalie kwa jina la pili, kwa jicho la pili kwa ajili ya mikopo ya hawa kina mama, angalau wajisogeze.
Jina langu ni Jomari Mrisho Satura, mkurugenzi wa halmashauri manispaa ya Temeke. Taarifa ya ajali ya moto iliyotokea kwenye soko letu la Temeke Stereo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameshatolea taarifa kwa umma, na mimi kama mtendaji mkuu wa halmashauri manispaa ya Temeke, wajibu wangu sasa ni kufanya tathmini ya athari ya moto katika soko lile na kuona namna gani sasa kama halmashauri tunaweza tukafanya ukarabati na matengenezo ili kurejesha miundombinu ile na soko lirejee katika hali yake kwa haraka sana. Kwa hiyo niko hapa kwanza, awali ya yote kuwapa pole wananchi wetu wa manispaa ya Temeke ambao wamepata ajali hii. Taeleweka kwamba sisi watumishi wa manispaa ya Temeke, mwajiri wetu mkuu ni wananchi wa manispaa ya Temeke, na tuko hapa kwa ajili ya kuwahudumia wao na kuboresha ustawi wa maisha yao. Sehemu ya shughuli wanazozifanya ni biashara. Kwa hiyo wanapokutwa na janga kama hili, hili ni jambo ambalo linatuhusu sisi moja kwa moja. Kwa hiyo vibanda vilivyoungua ni 36 na timu ya wataalamu tunaendelea kufanya tathmini. Utaona moto umetokea usiku kuamkia leo, na sasa hivi tuko ofisini hapa, mimi na wataalamu wenzangu tunajaribu kuona tupate hesabu kamili ili tuanze urejeshaji wa miundombinu ambayo imepata athari ya moto. Tunajaribu pia kuangalia nini ambacho tunaweza tukapeleka kama pendekezo kwenye uongozi wa halmashauri. Watu hawa wamepata ajali, wamepata hasara kubwa.
Tuone kama halmashauri tunaweza tukashiriki namna gani katika kuwafuta machozi. Kuwafuta machozi huku ikiwa ni pamoja na kufikiria kama tunaweza tukawapa grace period, kipindi maalum ambacho wenzetu hawa wanaweza wakafanya biashara bila kulipa tozo ya vibanda vile, hata kwa muda mfupi, kama kuwapa faraja. Itaeleweka kwamba halmashauri ni ya kwao, lakini serikali ndio mfariji mkuu. Wananchi wake wanapokuwa wamepata shida yoyote, serikali inapaswa kuwa pale mbele. Kwa hiyo tuko pamoja na wao na jambo hili limetuumiza kwa kiwango kikubwa. Wajibu wa serikali ni kuhakikisha tunawalea wananchi wetu kwenye shughuli za kiuchumi na shughuli zote za maendeleo. Kwenye eneo hili la kibiashara tunapaswa kuwalea, kuhakikisha vipato vyao vinaongezeka, kuhakikisha uchumi wao unakuwa, ili waweze kuwa na mchango mkubwa kwenye ukuaji wa pato la taifa. Kwa hiyo inapotokea athari ya namna yoyote kwa wananchi wetu, maana yake tuna athari kubwa katika uchumi wetu wa taifa, lakini ajira za wananchi wetu. Tukifahamu kwamba nyuma ya hawa ambao wamepata ajali hii kuna familia, kuna watoto wanasoma, kuna watu wengi ambao wamekuwa wakiwategemea. Biashara hizi zilikuwa pia zinatoa huduma kwa wananchi wa manispaa ya Temeke. Tutajitahidi kuhakikisha kwa haraka kabisa miundombinu ile inarejea. Tumekuwa tukitoa taarifa kwamba halmashauri ya manispaa ya Temeke kupitia wananchi wake wamekuwa wakilipa tozo vizuri. Tumekusanya mapato makubwa. Sehemu ya mapato haya ni lazima sasa yaonekane yakirudi pale ambapo wananchi wanapokuwa wamepata kadhia kama hii.
Kwanza natanguliza shukrani zangu kwanza kwa uvumilivu ambao umeufanya mpaka hivi sasa, mpo hapa mmetulia. Lakini pili, nawapa pole katika hili janga kama wenzangu pia walivyotangulia kuwapa pole hiyo. Kwa kweli tunajipa pole sote kwa sababu nyinyi ni waathirika na sisi pia ni waathirika. Sisi ni watekelezaji, tumeathirika vile vile. Kutakuwa na mambo ambayo tutayasimamisha ili kutekeleza hili swala la hapa. Kwa hiyo naomba mtuvumilie. Tumejaribu kuangalia eneo mbadala ambao kwa hivi sasa baina ya leo mpaka kukamilika hapa mnaweza mkafanya biashara zenu. Lakini ukweli ni kwamba tumegundua hata aina ya biashara ambazo mnazozifanya hapa ni biashara ambazo zinahitaji treatment tofauti na ile ambayo tunaweza tukawafikiria kule, kwa sababu ni eneo la wazi, eneo ambalo tunaweza tukaweka vibanda watu wakafanya biashara. Lakini je, mwenye biashara ya fedha aliyokuwa anafanya hapa anaweza kufanya kule? Hawezi kufanya. Kwa hiyo kwa hili sasa nimemwagiza injinia wetu, mhandisi wetu anakuja hivi sasa, na baadhi yake nimewaona hapa, mhandisi wa umeme nimemuona ameshafika. Wataanza kufanya kazi ya tathmini. Tathmini hii itatufanya ituwezeshe kujua nini cha kufanya hapa, kwa sababu tayari kuna miundombinu ambayo ni rahisi kuifanyia kazi kuliko kwenda kuanzisha kitu kipya. Sasa wakimaliza tutajua, na hasa tuna wasiwasi maeneo ya juu. Jana nguvu nyingi zilitumika kuvunja ili kuweza kuingia ndani kwa ajili ya kuja kuzima ule moto, na bado sehemu fulani ukipita katikati moto unaendelea kuwaka pale. Kwa hiyo haya yote yakikamilika, tunaamini yatakamilika leo na tutakaa leo na kutoka na maamuzi ambayo Jumatatu yataanza kufanyiwa kazi, kwa sababu hatuwezi tukasema kwamba tutafanya kazi kesho. Kesho Jumapili hatuna fedha za kuwa mfukoni, lakini kwa Jumatatu itawezekana na tutaanza kufanya kazi, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi ya usafi, kuanza kurudishia miundombinu ambayo imeanza kuvunjika kulingana na tathmini ambayo itakayokuja, na kuweza kurudisha watu katika nafasi zao. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tuwe katika kipindi cha subira, na taarifa zote zitapatikana kupitia meneja wa soko ambaye yeye atazungumza moja kwa moja na mwenyekiti wenu. Wenye viti hapa nasikia kuna mwenyekiti wa soko, lakini pia kuna mwenyekiti wa biashara zenu maalum. Kwa hiyo hao wote watakuwa na taarifa za kuweza kuwafikishia. Vile vile na nyie mkiona kwamba kuna changamoto, pia hao pia ni ngazi yenu ambayo mnaweza mkaipitia kutufikishia sisi. Lakini sio hivyo peke yake, na sisi pia tutaendelea kuja kwa sababu sisi ndio wawakilishi.